Karibu katika Mfugale News TV na hii ni habari ya maadhimisho ya unywaji wa maziwa mashuleni mjini Njombe inayoletwa kwako na Dickson Khan.
Anaukata, tumshangilie kwa vigelegele.
Hali ya taaluma mkoani Njombe inaendelea kupanda kutokana na uwepo wa mpango wa unywaji wa maziwa mashuleni, ambapo zaidi ya wanafunzi 4200 wanaonufaika na mradi huo katika shule 11 za msingi mkoani Njombe wameeleza kuwa na maendeleo mazuri kitaaluma, hali inayofanya mkoa wa Njombe kushika nafasi ya kwanza kitaaluma kwa shule za msingi na sekondari. Siku ya unywaji wa maziwa mashuleni duniani imeadhimishwa katika shule ya msingi Nazareti mjini Njombe, huku wazazi wakitakiwa kujenga mazoea ya kuwapa watoto maziwa ili mkoa huu uendelee kushika nafasi za juu kitaaluma, sambamba na kupambana na tatizo la utapiamlo na udumavu linalotokana na kutozingatia lishe.
Kwa sababu watoto watakuwa wanaona walimu ndio wanawagawia maziwa, zaidi ya elimu watoto wanapata maziwa, na hilo jambo pia litapelekea ongezeko la mahudhurio ya wanafunzi mashuleni. Yote hayo pamoja na usumbufu wa kutokuwa na njaa darasani, yote hayo yatapelekea ufaulu kuwa mzuri zaidi. Kwanza naomba nipongeze halmashauri yako kwa sababu tumesikia halmashauri na mkoa wa Njombe unafanya vizuri zaidi kwenye ufaulu.
Mwenyekiti wa bodi ya kiwanda cha maziwa Njombe Padre Peter Wela amewataka wazazi na walezi kujipanga kuendelea kuwapa maziwa pindi mradi utakapokoma, ambapo mradi huu kwa sasa unafadhiliwa na mradi wa uendelezaji unywaji wa maziwa mashuleni EADD.
Na nia yetu watoto wetu, tunaanza leo hapa shuleni, tunataka iendelee. Kila siku mtapata maziwa mnywe. Saa hizi wanatusaidia hawa jamaa, lakini nia yetu wazazi wasaidie kununua maziwa ili nyinyi watoto wote mpate kunywa maziwa.
Walimu na wanafunzi wanasema kuwa licha ya wazazi na walezi mkoani Njombe kutokuwa na desturi ya kunywa maziwa, uwepo wa mradi huu wa EADD umeanza kuleta hamasa mkoani hapa.
Nasaidia kuniongeza akili na nipate kuelewa darasani, mwalimu anafundisha niwe makini. Naambia kuwa anunulie maziwa ili maziwa yanipe afya nzuri na nipate kujua walimu anachofundisha darasani.
Taarifa hii imeandaliwa na Prosper Mfugale na imesomwa kwako nami Dickson Khan. Usikose kusubscribe. Asante na kwaheri kwa sasa.